Naam, viongozi kutoka jamii ya Baluhya wakizungumzia mshikamano wao. Kwingineko ni kwamba mfanyabiashara Hatim Mohammed Tahir aliyetuhumiwa kwa kutoa habari bila idhini ameonywa dhidi ya muingiliano wa kesi iliyo mahakamani. Uamuzi huo umetolewa baada ya malalamishi kuibuka kwenye kesi ambapo Lauren Rose Friedman kupitia wakili Danstan Omari amesema kuwa amepokea vitisho kufuatia kesi hii. Omari sasa akisema kuwa wataitaka mahakama kufutilia mbali dhamana iliyotolewa kwa mfanyabiashara huyo. Wakati huo huo, upande wa mashtaka umeambia mahakama kuwa mshukiwa mwingine kwenye kesi hii bado hajakamatwa na kutaka mahakama kuwapa muda zaidi kumkamata mshukiwa. Kwenye kesi hii, Tahir anatuhumiwa kutoa habari za siri kwa wakili Lynn Ng'ang'a dhidi ya mlalamishi mnamo mwaka 2023.
His agents have tried to interfere and threaten the complainant.
The matter is coming up.